Lakini mkutano huu umeleta sekta zaidi ya 17 kutoka Mauritius ambazo ziko hapa kwa ajili ya mikutano ya B2B na Watanzania. Sekta hizo Watanzania wanatakiwa wawekeze. Kwa hiyo Watanzania wamekuja hapa wanapata 57 ambao wako hapa katika kufanya hii mkutano, na mkutano huu itaendelea ni leo na kesho. Kutakuwa kuna mikutano ya wanaita interaction baina ya sekta hizo kwa hapa Tanzania na sekta za Mauritius, lakini lengo ni kustimulate biashara baina yetu. Kama mnavyofahamu, sisi ukiangalia data zetu Tanzania, tumeweza kuexport sana Mauritius. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwetu na tunaushukuru ubalozi wa Mauritius uliokuweko hapa. Umeona hili swala umuhimu wake katika kustimulate, kuhakikisha tunatumia fursa ya Mauritius na Tanzania. Wenzetu wamepiga hatua sana katika sekta ya technology, hospitality, furnitures na chemicals na kila kitu. Nimesema ni sekta kama 17 ambazo ziko hapa pamoja na masuala ya kilimo. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote waje hapa.
Kama tunavyofahamu, Mauritius ni taifa ambalo limefanya mapinduzi ya kiuchumi katika muda mfupi, lakini pia ni moja ya nchi au moja ya sehemu ambayo imefanya biashara na nchi za Ulaya, lakini pia nchi za Asia na hata nchi za Marekani na Marekani Kusini kwa mafanikio sana. Fursa zilizopo ni nyingi ambazo nitoe wito kwa Watanzania, nitoe wito kwa wafanya biashara na watu wanaotaka kufanya maendeleo katika sehemu zao za biashara. Mfano, Mauritius inafahamika kwa teknolojia. Kwa hiyo kuna makampuni ambayo yamekuja na teknolojia za hali ya juu katika uzalishaji wa mbolea, kuzalisha kemikali za viwandani, lakini pia katika bidhaa za vyakula, na kuna makampuni yanahusika na vifungashio vya bora kabisa ambavyo vinaweza kuwezesha bidhaa yako kutoka katika soko la ndani na kuingia kwenye masoko ya kimataifa. Lakini pia lililosisitizwa ambalo linatia moyo ni kwamba wengi ambao wamekuja, kampuni zaidi ya 28 ambazo ziko hapa, zipo tayari kuwekeza ndani ya nchi.